Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, anamzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, kwa mara nyingine ameweza kujitokeza na kuweza kushambulia chama cha ODM ama kuweza kumshambulia kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na kulingana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anasema kwamba Azimio ilikufa siku ambayo Raila alikubali kutia sahihi ya kwenye mkataba na Rais William Ruto. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba Raila alishindwa kuweza kuwasaidia Wakenya wakati ambapo alienda kule KICC kuweza kutia sahihi na Rais William Ruto ya kuweza kuunganisha chama chake cha ODM na chama cha UDA. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba sasa hakuna vile Raila Amolo Odinga ataweza kutetea Wakenya, kwani Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha na pia wanapitia madhila mengi. Hata hivyo, tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama hicho, anazungumzia Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye pia ni katibu wa ODM, alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa Kalonzo Musyoka anafaa kuacha kueneza taarifa kwamba Azimio wanapanga njama ya kuweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kuiba kura ifikiapo mwaka 2027. Lakini Kalonzo Musyoka amejitokeza na kuweza kujibu akisema kwamba tayari muungano wa Azimio uliweza kukufa. Na kuna wale ambao wanasema kwamba Kalonzo Musyoka kama anataka kuweza kusonga mbele aachane na kuweza kumkumbuka Raila Amolo Odinga, kwani iwapo unataka kuweza kuongoza taifa hili la Kenya inafaa uweze kujisimamia wewe mwenyewe. Hebu tuweze kumsikiza tu Kalonzo Musyoka akiweka wazi mambo haya.
Whatever was Azimio la Umoja One Kenya, and this is a very unfortunate statement, but it is a reality. When our friends in ODM openly signed agreement with Kenya Kwanza outside Kenyatta Conference Center, in my view, that marked the end of Azimio. So we have to be realistic. We have to be realistic because Wiper Democratic Movement cannot remain alone in Azimio. So this is a statement of fact. However, we live in this country. We have developed personal relationships and respect for each other. Nobody will ever hear me attacking Raila Amolo Odinga because that is not my DNA. That's not my DNA. Nobody will hear me attacking. So, because of the history, the long history, but we will respect each other's choices. An American ambassador famously said, his name was Johnny Carson, choices have consequences. You as DNA, you have definitely taken a position and you must therefore live in accordance with those choices. But always guided by our number one reference document, Constitution 2010, which among other things clearly says Kenya shall be and remain a multi-party democracy. While Kenya Kwanza on the one hand are busy trying to wind everybody to one political outfit, the new alliance, the People's Coalition we are talking about, is going to have to welcome as many of our political organizations as are available so that we develop that space. But I want to propose that we be guided at the appropriate time by the example of NARC. The 2002 moment is here with us. This is when we got Kibaki elected unanimously, unanimously as the third president of the Republic of Kenya. That moment has to be relived, and we will be discussing the details, and I'm sure we'll be getting there. So that we, for example, have DNA, Wiper, DAP, KANU, and other parties, PFP, competing at every level. But at the end of the day, whoever emerges the winner will carry the coalition flag. That's what we did. That is what we did. So that we encourage that competition, that at the end of the day come up with the example of NARC. NARC, which gave this country one of the most democratic leaders, the third president of the Republic of Kenya.